Gani ya hatari ambayo yamekuwa yakiwasumbua?
Maeneo hatari upande wa Kongo yako mawili. Kuna sehemu moja kunaitwa njia ya bypass. Kama nilivyokuambia ni njia ni ya road. Ile njia ina vibaka. Unaona bana? Kwa ile njia kwanza usipite peke yako. Mjikusanye alafu mpite moto mdundo. Unaona bana? Hiyo ya kwanza. Ya pili kuna njia inaitwa Bungubungu. Hapa Bungubungu kuna mlima mkubwa mrefu. Kama gari yako sio nzima, hapo utakatiwa pipe na kopa itachukuliwa na mwenyewe utatekwa. Kwa hiyo hizo eneo hizo maeneo hayo ni hatari zaidi hayo. Bungubungu na hiyo njia ya bypass. Na ingine Tenke Fungurume. Tenke Fungurume hakutabiriki. Unaweza ukapita leo ukaambia sisi ikawa salama. Lakini nyuma anakuja nyuma anakuta pale shachoma mapila na pale sasa hivi sio salama tena. Naona.
Katika hizo nini nchi nyingine, boda zingine?
Boda zingine mimi nazifurahia kama boda ya Rwanda na boda ya Uganda na boda ya hapa Burundi. Zile boda ziko safi sana sana. Hakuna hata mfano wake.
Sasa shida iko Kongo.
Shida iko Kongo tu. Shida iko Kongo tu.
Sababu tushazoea vita vita.
Sielewi kwa sababu sasa vita vita. Mimi naweza nikasema nikasaidia kidogo, nikasema labda kwa sababu ya ile njia ni kubwa sana. Kwa sababu kama nilivyokuambia, eba East Africa yote mizigo mingi inaenda Kongo. Ushamba, mizigo mingi inaenda Kongo. Kwa sababu kama boda ya Burundi au boda ya Rwanda, boda ya Rwanda masaa 24 ukae, ushaingia sasa hivi hapa. Hapa ushaingia sasa hivi kwenye boda ya Rwanda. Basi hapo lazima utoe sababu ya ukaa mpaka saa 24 kwa nini umekaa hapo. Na ajenti mwenyewe ukiingia sasa hivi hapo na mzigo wako, ajenti kashapigwa simu, anakuja anatoa gari yake, ushaingia Zambia na Rwanda ushashusha. Mimi naweza nikatoka Rwanda leo nikaenda nikatoka hapa Rwanda sasa hivi hapa na mzigo, si ndio? Nikaenda kule mimi wiki haishi nisharudi hapa Rwanda, nisharudi Tanzania. Wiki
Kutoka Tanzania hadi Kongo.
Kutoka Tanzania, kwanza kutoka hapa Tanzania mpaka unafika boda ya Zambia ambaye ni hapo nani wanaita nini? Wanaita Nakonde. Hapo natumia siku 3. Na ukitoka nani boda hapo Nakonde mpaka Kongo ni siku 3. Hapo kwa saa 12 mpaka saa 12 ndio chuma ndio kinazimwa.
Muziki.
Muziki.
Chakula chakula au chai kwenye mabegi.
Chakula utajua mwenyewe sasa hapo. Mimi unaweza kusema bwana mimi mpaka nitaposimama ndo nakula. Saidia. Sasa upande wa Zambia unaweza kusimama ukaenda ukajisaidia, ila usiende porini sana tu. Kwa sababu wenzetu wana nyoka wakali sana. Na nyoka wako mbali. Nyoka kule wana hamu ya kumtafuna mtu au kumgonga mtu. Kuna kipindi wakati mimi ndo naanza kazi hizi hapa nasikia story tu bwana, kuna gari imekutwa ina nguma ina siku 3. Lakini gari ukifuata siku 3 ukiangalia ile gari nakuta mtu hamna. Kutafuta tafuta nakuta chatu kule ndo yule dereva alivaa safety boot. Ndio kuta chatu sasa anamalizia safety boot zile haziendi. Zimebana kwenye mdomo. Yeye kashakufa. Kuna sehemu ninapita kaburi moja, kuna sehemu ni kaburi imekuwa babani kabisa, dereva wa Kenya kwenda kujisaidia tu akagongwa na nyoka. Jamaa alimzika pale pale na msalaba upo umeweka pale pale, dereva kwa msito Mkenya. Kwa hiyo pale kwa hiyo unaambiwa bwana, ukika njia ya Kongo ya Zambia, ukitaka kujisaidia usende mbali sana. Unaona nyoka wengi na nyoka ni wakali.
KM Online TV.